Tano, kuna siku kama 5 au 4 hivi kuelekea mechi yenu ya Jumapili dhidi ya Simba, labda maandalizi yenu yapoje mpaka sasa?
Maandalizi yako vizuri. Kama sasa hivi unaona tumemaliza mazoezi ya jioni, nimeona vijana kwa sababu tangu walivyokuwa kambini nilikuwa sijafika, leo nimekuja, nimeona vijana wana morali kubwa sana na maandalizi yanaenda vizuri kwa kweli.
Na kuna motisha gani labda mmewekea katika gemu hii?
Motisha kila siku nasema motisha ni ya wachezaji na viongozi, kwa sababu motisha ni kitu ambacho hakihitajiki kuongeleka, kwa sababu ile ni maslahi ya mtu, huwezi kuyatoa kwenye public kwamba tuna maslahi fulani ambayo tunaamini motisha fulani ambayo tunawapa wachezaji. Kwa hiyo motisha inabaki kuwa siri, lakini sisi tumejiandaa sana katika hii mechi.
Labda sasa ujio wa kocha mpya leo ndo ameanza mazoezi hapa na vijana, labda mnazungumziaje nyinyi, labda amekuja kuleta morali kwa vijana wenu?
Of course, nafikiri mlikuwepo mnaangalia mazoezi baada ya wachezaji kumuona kocha, wamemfurahia kocha, wamefanya mazoezi kwa juhudi kubwa sana, sababu tulikuwa kweli tunakosa kocha mkuu, tumempata kocha mkuu. Naona vijana wamempokea vizuri na wamefanya naye kazi vizuri sana kwa nguvu zote. Kila mtu amejitahidi jinsi anavyoweza kucheza mpira, amefanya kazi yake.